Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako Bwana ambayo imekuwa pamoja nasi usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Na Baba, kipekee tumeuona mkono wako wiki yote iliyopita, jinsi ambavyo umetufadhili. Na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wiki hii mpya tunapoenda kutumikia kuanzia Jumatatu ya leo. Na Baba, Jumatatu hii, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili zote tunazidhabihu mikononi mwako. Tunakuomba Mungu wetu ukatutangulie katika majukumu yote ambayo tunaenda kuyafanya katika wiki hii. Tunaomba neema yako ikawe juu yetu, ukatusaidie na kutufanikisha katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu Baba, tunaomba mkono wako wenye nguvu ukapate kuwa pamoja nasi, na asante hata kwa ajili ya muda huu unapoenda kusema nasi neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaseme na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nilikutambulisha kwamba kuna nyakati tumekuwa tukijifunza kwa habari ya tabia za kanisa la Kristo lililo hai, na tabia ya nne ambayo tulijifunza ya kanisa la Kristo lililo hai inasema kwamba kanisa au mtu aliyeokoka, anayempenda Yesu, anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi akaepuka ibada, lazima amwabudu Mungu, lazima. Sasa ukurasa wa 22 nilipoitaja sifa hii, ndicho jana nilisema kidogo, nikasema hebu tuingie ndani kidogo. Tunapozungumza kumwabudu Mungu, maana yake ni nini? Kuna namna gani tunaweza tukamwabudu Mungu? Kuna staili gani ambazo tunaweza tukamwabudu Mungu? Kwa sababu wakati mwingine tumekuwa hatujui namna nzuri ya kuweza kufanya hivi. Lakini nilitaja jana moja ya njia ambayo tunaweza tukamwabudu Mungu ni kupitia uimbaji. Sasa hapa sizungumzi kwa habari ya wanakwaya, lakini nazungumza kama kundi lote la kanisa. Sote tunaweza tukamwimbia Mungu. Tunaweza tukamwimbia Mungu kwa staili tofauti tofauti. Lakini pia tunaweza tukamchezea Mungu kwa staili tofauti tofauti. Sasa njia ya pili ambayo tunaweza tukaitumia kumwabudu Mungu ni kupitia kwenye maombi. Hakuna namna kundi la watakatifu linaweza likakutana lisimwabudu Mungu kwenye maombi. Sio rahisi. Sio rahisi. Lakini ninafahamu changamoto iliyopo kwenye maombi. Ninafahamu vizuri. Na wakati mwingine kuomba kupitia maandiko matakatifu huwa ni njia nzuri sana, mpendwa mwana wa Mungu, ya kumwabudu Mungu. Mungu ndiye aliyeruhusu Biblia hii iweze kuandikwa. Kwa hiyo tunapotumia maandiko haya na kumwambia Mungu mambo kadha wa kadha, tunakuwa tunafanya jambo la muhimu sana. Huwa ninapenda kuwafundisha watu wanaotamani kujifunza kuomba, wanaotamani pia kujifunza kumwimbia Mungu. Zaburi ni kitabu kizuri sana kujifunza kuomba. Zaburi ni kitabu kizuri mno unachoweza ukajifunza kumwabudu Mungu. Zaburi, Zaburi, Zaburi. Sijui kama kuna kitabu ambacho huwa ninaweza nikachoka kukisoma kwenye maisha yangu ya wokovu. Sidhani kama kitabu cha Zaburi. Ninakirudia na kukirudia na kukirudia na kukirudia na kukirudia. Nilikuja kujifunza, sio watu wengi wanafahamu kwamba vitabu vya Zaburi vina unabii usiokuwa wa kawaida. Wana theology hawa categorize, hawakiweki kitabu cha Zaburi kama kitabu cha kinabii. Lakini ninakuhakikishia mpendwa mwana wa Mungu, kitabu cha Zaburi ni kitabu cha kinabii. Jifunze, utakuja kukubaliana na jambo hili. Zaburi ya 66 mstari wa 19 na wa 20, Biblia inasema hakika Mungu amesikia, amesikiliza sauti ya maombi yangu, na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Mtunga Zaburi huyu anaimba hivyo kwamba Mungu anaonyesha dhahiri kwamba ni Mungu ambaye anapenda maombi yetu, anapenda kutujibu maombi yetu. Mungu ni Mungu ambaye anapendezwa kutujibu maombi yetu, na anapendezwa kutubariki watoto wake. Kwa hiyo hata kama wakati mwingine tunaweza tukawa kwenye shida za hapa na pale, kuna watu wanasema kabisa maombi ni kazi, maombi ni kazi, lakini ukijitoa mpendwa mwana wa Mungu kumwabudu Mungu kwa kupitia maombi, utaona mabadiliko ya tofauti sana. Utaona mabadiliko ya tofauti sana. Kwa hiyo kuomba ni namna moja ambayo tunaweza tukaitumia kwenye maombi, na tunaweza tukawa na maswali mengi kwamba kuomba ni nini. Kwa lugha nyepesi, kuomba ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Lugha nyepesi kabisa, ni mawasiliano kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hayo ndiyo maombi. Hayo ndiyo maombi. Maombi ukienda kiupana zaidi, maombi ni mahusiano, ni ushirika kati ya Mungu na sisi. Ni ushirika. Watu wengine wanaamini kwamba kuomba ni kazi ngumu. Ninaweza nikakubaliana nao kwa sehemu. Ninaweza nikakubaliana nao kwa sehemu kwa sababu tunaposema habari ya maombi tayari tunaingia kwenye vita vingine vigumu sana kwenye kanisa au kwa waumini. Ninajua huduma tatu ngumu kwenye kanisa, ninazifahamu huduma tatu. Huduma mojawapo ni ya maombi, huduma nyingine ni ya uinjilisti. Nafikiri huduma ya tatu inaweza ikawa ni huduma ya utoaji. Ni huduma ngumu sana kwenye kanisa. Ni huduma ngumu ambazo huwa zinaingia kwenye upinzani mkubwa sana na shetani kwa sababu mbalimbali. Lakini maombi na uinjilisti ni huduma kuu mbili ngumu sana kwenye kanisa la Kristo. Ni huduma ngumu sana ambazo zinapata upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo ninaweza nikakubaliana na watu wanaosema kwamba maombi ni magumu, lakini kwa upande mwingine maombi sio magumu. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukaomba kwa njia ambayo ikawa rahisi sana, kama ambavyo mtu anaongea na rafiki yake wa karibu sana, ndivyo ilivyo pia maombi mbele za Mungu wetu. Mungu wetu anatamani sana sisi tuwe na ushirika na yeye. Nimekuwa nikisema sio kila wakati tunapoenda kwenye maombi tunaenda na liorodha la mahitaji yetu tu kwa Mungu ili Mungu aweze kututendea. Hapana, sio lazima, sio lazima mpendwa mwana wa Mungu. Tunaweza kabisa kwenda mbele za Mungu pasipo orodha ya mahitaji yetu. Tunaweza tukaenda mbele za Mungu, ndugu, na shukrani nyingi, na mashangilio mengi. Tunaweza tukaenda mbele za Mungu pasipo orodha ya mahitaji yetu, ndugu. Inaweza ikawa ni ngumu, lakini huu ndio kweli. Sio lazima kila wakati tunapoenda kwenye maombi tuende na orodha la mahitaji yetu. Kuna wakati tunaenda mbele za Mungu pasipo orodha ya mahitaji, lakini tunaenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, tunakushukuru wewe uliyetupa Jumatatu ya leo, wewe uliyetupa juma ili tukakutumikie. Mungu wetu tunakushukuru, umetenda mambo makuu. Kwa hiyo sio kila wakati tunahitaji kwenda mbele za Mungu huku tunaenda na maorodha ya mambo. Hapana, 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 hapana. Kwa hiyo unaweza ukaomba kwenye mazingira yoyote. Unaweza ukaomba kanisani, unaweza ukaomba kwenye kundi, unaweza ukaomba wewe mwenyewe, unaweza ukaomba mahali popote, wakati wowote. Hakuna limitation ya muda kwenye maombi. Kuna baadhi yetu sisi watumishi wa Mungu tumelegalize baadhi ya mida yetu ya kuomba, tumeifanya hayo ndo mafundisho. Kwa mfano, kuna watu wanasema kwamba maombi yanayoombwa usiku ndio maombi ambayo yanajibiwa. Sio jambo ambalo ni sahihi. Milango ya mbinguni iko wazi wakati wowote kupokea maombi yetu kama watakatifu. Malango ya mbinguni yako tayari kabisa kusikia maombi yetu kama watoto wa Mungu. Kwenye kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6, ni mstari ambao kidogo uko famous sana. Neno la Mungu linasema, Wafilipi 4 mstari wa 6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anatamani kuona haja zetu zikijulikana mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Na anasema wala hatupasi kujisumbua na kitu chochote kile, chochote. Mungu yuko tayari kwenda kushughulika nacho. Anachotaka sisi ni kufanya ushirika kati yetu na yeye. Kwa hiyo maombi ni sehemu nzuri sana ambayo tunaweza tukaitumia kutengeneza ushirika wetu pamoja na Mungu. Kupitia kwenye maombi yako majibu. Kupitia kwenye maombi Mungu anaweza akakutana na shauku yetu, Mungu anaweza akaachilia neema ya karama. Tunapokuwa na ushirika na Mungu kwenye maombi, huwa sisi tunajengwa, tunaimarishwa, tunaona kupiga hatua kwa namna ya kipekee kabisa. Kwa hiyo hili ni ombi langu siku njema leo tunapoendelea kumtumikia Mungu, usikubali kwa namna yote kurudishwa nyuma na adui kwenye maombi. Inuka, simama, tusonge mbele na Mungu wa mbinguni ataenda kukuonekania. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo ambayo Mungu uko tayari kwenda kutembea pamoja nasi. Ninamdhabihu mtoto wako huyu tunapoenda kutumikia wewe, onekana, mtie nguvu, mwezeshe katika mambo yote, na mimi ninamfunika kwa damu yako takatifu. Neema yako Mungu ikamtunze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shakihiru. 0758443873. Pigie simu, tutaomba kwa ajili yako na Mungu akubariki.
Bwana akamwambia, andika haya, ewe Yohana, maneno ya kweli
Ya unabii wa Mungu.
Kwa kanisa Efeso waambie, na yajua matendo yako
Na taabu yako na subira yako ya kuwa mwema.